Naomba unielewe. Tumia hii nafasi. Mimi niko tayari kuishi na wewe bila kujali kitu chochote kile. Najua watasema mengi, ila sitawapa nafasi.
Kama umeweza kumwacha mwanaume wako kwa ajili yangu, hili ni somo kubwa sana kwangu. Wenyewe wanasema ukiona mwenzi ananyolewa zako tia maji.
Kwani wewe unataka mimi nifanye nini ili unipe nafasi ya kuishi na wewe?
Witi, hakuna kitu kinapaswa kuheshimiwa katika maisha kama ndoa. Hivi umepata wapi ujasiri wa kumwacha mwanaume wako kwa ajili yangu? Ikiwa umeweza kumwacha yule malaika, vipi kesho yangu? Wewe, mimi na majukumu mengi sana ya kufanya. Familia yangu inanitegemea kuliko unavyodhani wewe. Sina muda wa kumweka mtu mwingine.
King, hivi unajua ni magumu mangapi nimepitia, lakini mimi bado moyo wangu upo kwako.
Ungekuwa unaweza kujishikilia, usingekuwa na skendo mbovu hivyo wewe.
King,
Malizia Rabiti. Unahisi naweza kuingia kirahisi kwenye mtego wa hoyo?
Siku mbaya, sio kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya subaya.
Mimi hata siwazi, ila King ndo ananipa pressure.
Lakini unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu jamii inajua wewe ni mke wa mtu na mumeo hana makuu, anakupenda na kukujali.
Nisiwe mwongo, akili yangu haipo huko kabisa, na nipo tayari kwa jambo lolote lile. Nikuombe kitu rafiki yangu, kaongee na King. Najua nimemkosea, ila nipo tayari kuacha kila kitu kwa ajili yake.
Kwa makini na maamuzi yako. Ndoa zenye amani na upendo huja mara chache sana.
Tifa, yaani King ana balaa lake fulani hivi, yaani hata sielewi. Nikimkosa kwangu ni mtihani sana.
Sawa, mimi nitaongea naye, ila kwa sharti hili moja, sitaki umdharau Mino, na hakikisha unailinda ndoa yako na Kingi abaki kwa mchepuko tu.
Akaondoka na kila kitu. Siku mbaya, sio kwa sababu ya bahati mbaya.
Ehe, niambie.
Kaka samahani, naomba ongee na mke wako, naomba mwache mpenzi wangu.
Alikuja na harufu ya manukato, akatingisha kamasi wake wa jua kila njia ya kuvunja penzi la watu,
Kwa nini lakini nataka kunyang'anya furaha yangu? Sawa basi, tuseme ndo ana shepu nzuri na ana sura nzuri sana, lakini ndio sio sababu ya kuchukua mume wenzake.
utu machoni malaika, anachoma nyumba
Sasa nataka sisi twende wapi?
apisha ndoa ipumue, kila mume kwake ni zawadi.
Naomba nisaidie kakaangu.
Pole sana, nimekuelewa.
Alikuwa rafiki kwa majina, lakini kisasi mfukoni. Kwa tabasamu anapenyea, halafu anavunja ndoa kwa mdomoni. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno. Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba. Mume wangu alipotea naye kwa wiki moja hakurudi. Nilipomkuta alimwambia, yeye ananielewa kuliko wewe. Anacheka kama hujui, analia kama umemfumania. Huyu si wa dunia hii, ni kivuli cha kuharibu amani.
Unapokuwa upo sawa, unapaswa kuchukua tahadhari, hasa unapokuwa njiani.
Kulia ni njia nzuri sana kuondoa sumu katika mwili wa binadamu. Lia, lakini usizidishe kiasi.
Kwani mimi nina shida gani lakini?
Siku zote sio kila anayetoa adhabu kwa mtu huwa na sababu za msingi. Wengine ni huruka zao tu, na maumivu yako kwao ni furaha. Unatakiwa kujua wewe ni nani na unataka nini, na hicho unachokitaka una uwezo nacho. Kuwa makini, unaweza ukalilia maumivu ukajua ndo faraja yako. Kwa umri wako bado, ila naamini unaamini unajua kila kitu. Hapo ndo kwenye kosa. Hivi unajua chanzo kikuu cha furaha yako ni nini?
Ndio. Ni mimi mwenyewe.
Hapana, hakuna mtu anaweza kujipa furaha mwenyewe, kwa sababu sisi tunategemeana. Ila chanzo kikuu cha furaha ya mwanadamu ni maumivu. Kwa hiyo ukiyakwepa maumivu, daima hutapata furaha.
Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu. Aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino.
Naomba uchukue kila kitu chako na uende nyumbani kwenu. Sihitaji mazungumzo.
Machoni malaika, rohoni moto, anachoma nyumba bila kibiriti. Hapishi ndoa ipumue, kila mume kwake ni zawadi. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo.
Adija. We Adija. Njoo mara moja.
Ni tufani ya maumivu, aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino.
Haya, vipi mwenzetu? Mbona upokee simu zangu siku hizi?
Samahani mama, simu yangu ilikuwa mbali na sina salio.
Oh. Sawa. Haya, vipi?
Safi mama, shikamoo.
Marahaba. Niambie, kuna nini kinaendelea kati yako wewe na mwenzio?
Hakuna kitu.
Adija, umeanza kuwa muongo. Mwenzio jana amekuja nyumbani analia. Na nilivyomuuliza anasema sababu ni wewe. Alafu wewe saizi unaniambia hakuna shida yoyote. Mko sawa tu.
Tupo sawa mama.
Haya, niambie, acha kunificha.
Ni kweli hatupo sawa, ila yeye ndo alianza na mimi haikuwa dhamira yangu. Baada ya kumwambia akawa mkali.
Nini kilichowagombanisha?
Hivyo tu mama.
Adija, unanijua. Nitakuja kuwapiga, nitawapigeni, alafu ujute kabisa kunijua. Na mnanijua. Usijifanye umenisahau.
Lakini mama yeye ndo alianza kutoka na mpenzi wangu. Alafu mimi kwa hasira ndo nikatoka na mpenzi wake.
Kudadadeki. Kwa hiyo huko ndo mlikufikia sasa hivi.
Nitaubeba msalaba wangu.
Naomba unielewe. Tumia hii nafasi. Mimi niko tayari kuishi na wewe bila kujali kitu chochote kile. Najua watasema mengi, ila sitawapa nafasi.
Kama umeweza kumwacha mwanaume wako kwa ajili yangu, hili ni somo kubwa sana kwangu. Wenyewe wanasema ukiona mwenzi ananyolewa zako tia maji.
Kwani wewe unataka mimi nifanye nini ili unipe nafasi ya kuishi na wewe?
Witi, hakuna kitu kinapaswa kuheshimiwa katika maisha kama ndoa. Hivi umepata wapi ujasiri wa kumwacha mwanaume wako kwa ajili yangu? Ikiwa umeweza kumwacha yule malaika, vipi kesho yangu? Wewe, mimi na majukumu mengi sana ya kufanya. Familia yangu inanitegemea kuliko unavyodhani wewe. Sina muda wa kumweka mtu mwingine.
King, hivi unajua ni magumu mangapi nimepitia, lakini mimi bado moyo wangu upo kwako.
Ungekuwa unaweza kujishikilia, usingekuwa na skendo mbovu hivyo wewe.
King,
Malizia Rabiti. Unahisi naweza kuingia kirahisi kwenye mtego wa hoyo?
Unaweza mpenda naye asikupende. Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa. Unaweza mpa ngulu papa, kumbe yeye anapenda ngisi.
Tuno. Aya, njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Kuja hapa, changamka. Nilijua tu mwisho wa kukosa maadili utakuwa ni huu. Na ndio maana hutaki kufanya kazi, unataka kulilia wanaume, sio?
Hapana mama, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Usinijibu mimi. Nimekuwa mama bora kwako kwenye kila kitu. Sijawahi kukuficha jambo, ila leo umeamua kuniadhiri, si ndio? Umeamua kunivua nguo hadharani tena nje nje. Wewe wa kugombania wanaume tu.
Hapana mama.
Naongea na wewe, naongea na wewe.
Nisamehe. Mama.
Alafu ndio maana umekuja unajifanya, oh, Adija ananiambia mimi malaya. Unataka kuita jina gani? Akuite jina gani? Sister Maria, si ndio?
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo.
Shemeji, vipi huyu jamaa yupo?
Ametoka nje mara moja.
Pole shemeji,
Ya nini?
nakuona hauko sawa.
Mimi mbona niko sawa?
Sawa shemu, vipi kwema hapa?
Haikuhusu.
Samani, naomba nikwambie kitu. Sio kwa nia mbaya, lakini hivi unawezaje kumpa muda mtu ambaye hana muda na wewe?
Nani?
Si King hakuonyeshi ushirikiano, na ukiangalia wewe na yeye ni dunia mbili tofauti. Mimi nikuombe kitu, hauna haja ya kuumiza moyo wako. Unahitaji kupata mtu wa kukupa amani tu na sio maumivu.
Unakoelekea na pajua, na huwa sipendi mazoea ya kipumbavu. Nisikilize wewe, iwe mwanzo na mwisho kuniambia huu upuuzi wako.
Wa karibu yako kumbe ana meno mawili yanang'ata kuwili. Usiamini kila mtu.
Zara, yaani kila nikimtazama yule dada nahisi kufanya kitu kibaya dhidi yake. Ameniumiza sana unajua.
Mwanaume bwana, sijui anataka nini yani.
Kama mume wangu, nini sijampa? Nimempa kila anachotaka.
Ila kuna kitu cha kujifunza hapa.
Kipi?
Hakuna haja ya kuachana na waume zetu kisa mtu akipita.
Wewe? Mimi hapana kwa kweli.
Sawa, ila mimi mume wangu simwachi.
Wewe, usaliti unauma sana. Mimi hapana.
Kuna muda inatokea ili tujifunze, Mikaela.
Sio kwangu. Hivi hapa nasubiri jibu lake tena kwa vitendo.
Sikushauri mwenzio, nitakomaa naye mpaka kieleweke.
Alijua mapenzi kama biashara, alikuja kama mshirika, akaondoka na kila kitu.
Siku mbaya sio kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya subaya. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino.
Midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba.